Nam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik amewataka wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kutokubali kutumika katika maandamano yasiyo na tija kwao na taifa kwa ujumla, na badala yake watumie nguvu walizonazo kupingana na kila hujuma dhidi yao ambazo baadaye hugeuka kero kwao na kuwaletea usumbufu mkubwa. Mkuu huyo wa mkoa amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika hotuba yake kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo kwa Dar es Salaam maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini hapa.
Kuna watu wanahamasisha kwa kuwatumia akina mama, msiwasikilize. Wanajua nyinyi ndio mnaopata shida ya maji, kwa hiyo wakiwahamasisha muingie barabarani ili muandamane. Mimi nadhani yangekuwa maandamano mazuri, hata mimi ningeliyapokea. Kama mngeandamana, wangeliwahamasisheni kuandamana, kuwalaani hawa wanaoiba maji ya DAWASCO bila kuyalipia.
Wakati huo huo, wanawake mbalimbali waliohudhuria maadhimisho hayo wamepaza sauti zao juu ya tofauti za wanawake kuhusu nafasi zao kimajukumu katika siku hii ya wanawake.
Mwandishi wa habari mwanamke ni kama mwandishi wa habari mwanaume. Kwa hiyo wanawake wanajituma, wanawake wanafanya kazi ya uandishi wa habari, isipokuwa sasa hivi kumekuwa na mambo ambayo yanajitokeza ambayo huko nyuma ya kuwepo.
Kama ilivyo kawaida kwamba kulikuwa na mfumo dume uliokuwa unawafanya wanawake washindwe kufanya mambo mbalimbali. Tunashukuru kwamba sasa kuna fursa zimeanza kutolewa katika sekta mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Vivyo hivyo tunaomba sekta ya habari zitolewe fursa nyingi na fursa mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wanawake waweze kuwa waandishi wa habari wazuri.
Kwa kweli wanawake ndio wadau wakubwa sana katika sekta ya ufugaji kuliko wanaume, na ndio maana tupo hapa.
Ni nini kikwazo ambacho mpaka sasa hivi bado kinawazuia wanawake kujishughulisha na shughuli za ufugaji?
Kwa kweli kikwazo kikubwa ni elimu. Wanawake wengi hawajaelimika vya kutosha kuhusiana na ufugaji na mtaji mdogo. Wengine hawana ile mitaji kwa ajili ya kufuga.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kuililia serikali kuboresha hali ya mipango miji na miundombinu ambayo imekuwa kikwazo katika shughuli za kiuchumi na kuwapotezea muda mwingi. Hayo yameelezwa leo na wakazi wa jijini hapa ambao walikutwa na kamera ya Kurasa wakiwa wamekwama katika foleni ya magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwa zaidi ya saa 3 na kushindwa kufika kazini kwa wakati kutokana na hali mbaya ya foleni ya magari.
Mipango miji, kwa maana ya kama unavyoona asubuhi watu wote tunaelekea mjini, na kama kungekuwa na mfumo makini wa kupanga mji, kwa maana ya maofisi yote si maofisi yote yakawa mjini, kwamba kukawa na mtawanyiko wa sehemu ambazo watu wanafanyia shughuli zao. Let's say kukawa kuna mji Mwenge au kukawa kuna mji Bunju, kukawa kuna mji Pugu au yamkini hata maeneo ya Gongo la Mboto, kwa badala watu kukimbilia wote mjini, wengine wakawa wanakwenda nje ya mji kwenda kufanya shughuli zao.
Uchumi wa nchi ina athari kwa sababu tayari nimeshachelewa kazini. Kwa hiyo unafikiri itakuwaje sasa na bosi wangu atanielewa kweli? Eh? Kwa hiyo inabidi mapolisi waingilie kati. Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi bado tuko kwenye foleni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania imetakiwa kutochelewesha mikopo kwa wanafunzi wa kike, jambo ambalo husababisha baadhi yao kuanza kujiingiza katika vitendo vya kuuza miili yao. Daktari kutoka Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Dr. Subilaga Kaganda amesema hayo leo wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, maadhimisho yaliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Dr. Kaganda, wanafunzi hao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya ngono vinavyowatia katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi ili kupata fursa na pesa za kujikimu kimaisha kutokana na kucheleweshewa kupata mikopo kutoka katika bodi hiyo ya mikopo.
Bodi ya mikopo kumekuwa na ucheleweshwaji au saa zingine hata kile stahiki ambao wanatakiwa kupata hawapati. Kwa hiyo matokeo yake wanakuta kwamba inabidi watafute njia mbadala ya kuweza kupata kipato. Tumeongeza idadi ya intake ya wanafunzi katika vyuo vikuu vyetu, lakini mabweni hatujaongeza. Kwa hiyo utakuta wanakuwa forced kukaa nje. Wengine wanapokuwa wanakaa nje huko sasa wanawekwa kinyumba, labda anakuwa hawezi kulipa ile kodi ya nyumba. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo wanakutana nazo. Pia masuala ya taarifa sahihi. Utakuta wanawake tuko busy sana katika shughuli labda za uzalishaji mali au kulea familia, hatuna nafasi ile ya Ya kukaa na kupata ile taarifa sahihi.
Tukufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.